Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa adhimisho hili kwamba leo tunakutana kufanya adhimisho hili kwa lengo la kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Mungu ambaye ametupatia Bikira Maria kuwa mama yetu. Mungu ambaye imempendeza kutupatia yule aliye mama wa mwanaye kuwa mama yetu pia. Sijui ninyi wenzangu, lakini mimi nimekuwa nikiisubiri siku hii kwa shauku kubwa kubwa kabisa, mpaka nikaanza kujishangaa. Nikawa kama mtoto anavyosubiri sikukuu ya Noeli ama ya Pasaka, anaangalia mpaka vitu vidogo vidogo ambavyo unasema Mungu wangu, ni nini kitu hiki hapa? Jana asubuhi nilikuwa Karatu. Nimetoka Karatu, lakini nilikuwa nawapigia simu huku Dar es Salaam, nawaambia ningependa kesho nivae lile kanzu langu la cream. Kumbe nimechelewa kufika nyumbani, maana ilibidi kwenda kulitafuta lilikokuwa. Nikaanza kujishangaa, nasema nimekuwa kama mtoto mdogo. Lakini nikasema shughuli hii na adhimisho hili ni kubwa kweli kweli. Labda haya ya nje yanataka kuelezea kile kilichokuwa ndani yangu, shauku kubwa kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia mama yetu huyu. Na mama huyu haoni furaha kukaa tu mbinguni wakati mambo huku duniani hayaendi. Na hivi imemlazimu mara kwa mara kuja kwetu kujidhihirisha kweli kwamba yeye ni mama, ili aweze kutusaidia tushike njia ile inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana miaka hiyo 100 iliyopita tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917 Mama Bikira Maria anashuka tena kuwatokea hawa watoto watatu wa Fatima na kuwapa ujumbe mkubwa na mzito kwa ajili ya ulimwengu. Ndugu zangu, tunajiuliza ni kwa nini Mama Bikira Maria alitokea mwaka 1917? Tunaweza kudhania kwamba ilikuwa tu imetokea tu kwamba atokee 1917. Lakini mwaka 1917 una sifa zake nyingi za pekee katika historia ya wanadamu na historia ya kanisa. Mwaka 1917 Waprotestanti walikuwa wanaadhimisha miaka 400 toka Martin Luther alipoanzisha Uprotestanti. Na Luther katika teolojia yake aliwaambia watu imani tu inatosha, mengine hayana maana. Hizi kazi sijui mnakwenda hija, mnafanya sala hizo na nini, anasema hazina maana. Imani tu inafanya nini? Inatosha. Mama Bikira Maria 1917 anatokea anawaambia, salini, fanyeni toba, jikabidhini kwangu, fanyeni hija, njooni hapa ninapokutana nanyi kila tarehe ya 13 kwa miezi 6, fanyeni hija. Mama Maria anathibitisha kile ambacho Yakobo anasema, imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Mwaka 1917 Freemasons walikuwa wanaadhimisha miaka 200 toka Ufreemason ulipoanzishwa London, Uingereza mwaka 1717.
ambao wanaamini kwamba wao wanaweza kupata wokovu, kama ni wokovu wanaoita kwa kutumia nguvu zao, kwa akili zao, kwa namna zao. Mama Bikira Maria anatokea miaka 200 baada yao na kulielekeza kanisa njia sahihi ya kupita. Mwaka 1917 kule Urusi yanatokea mapinduzi ya Urusi, mapinduzi ambayo yalileta ukomunisti, na ukomunisti lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inaua na kuteketeza imani ya Kikristo. Hawaamini katika Mungu, wanasema Mungu ni dawa ya kulevya. Wale wanaoamini katika Mungu ni kama wanaamini katika dawa ya kulevya, kwamba dini ni dawa ya kulevya inayofanya watu wasifikiri vizuri na kutenda vizuri. Ndivyo ukomunisti ulivyoamini. Huo mwaka huo huo wa 1917 ndipo yanafanyika mapinduzi ya Urusi, na ukomunisti kwa nguvu zote unaanza kuishambulia imani katika Ulaya. Makanisa yanavunjwa, mapadri, maaskofu wanafungwa, watu wanaaminishwa kwamba wanaweza kuishi bila Mungu. Na kumbukeni, katika kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia iliyoanza mwaka 1914. Na mwaka huo huo wa 1917 ndipo Marekani ilipoingia katika vita kuu ya kwanza. Na hivi yananyanyuka mataifa makubwa mawili, Marekani na Urusi, ambayo ndiyo yanatengeneza mustakabali wa historia ya karne ya 20. Ni katika mazingira hayo Mama Bikira Maria anashuka, kwa sababu ulimwengu umeingia katika kitisho kikubwa. Mwanadamu na imani ya Kikristo inapita sasa katika kipindi kigumu kabisa katika historia, na anakuja kuwatokea watoto watatu wadogo wasiojua hili na lile, na hao anawapa ujumbe mzito. Na la kwanza analowaambia anasema, salini, salini ili amani irudi duniani. Salini amani irudi duniani. Na anawaambia, liambieni kanisa, pelekeni ujumbe kwa kanisa na Baba Mtakatifu kwamba Urusi inapaswa sasa iwekwe chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, vinginevyo itaiharibu dunia. Sasa ndugu zangu, oneni hawa watoto, mmoja na miaka 7, mwingine ana miaka 8, mwingine ana miaka 10, hawajui hata kama Urusi ipo. Hawajui hata kama Urusi ipo. Na hivi ni vithibitisho kwamba matokeo haya yalikuwa ni ya Mungu mwenyewe. Watoto hao wanaenda kuambia maaskofu kule Ureno kwamba Mama Bikira Maria amesema Urusi ni lazima ikabidhiwe mikononi mwake ili amani iwepo. Urusi, wangeuliza Urusi ni kitu gani? Labda wangesema ni ng'ombe wakubwa wakubwa, maana hawajui ni kitu gani. Lakini Mama Bikira Maria anawatokea hawa watoto na anawapa ujumbe mahususi, na anawaambia hayo mambo matatu: sala, malipizi na kujiweka wakfu. Hayo ni mambo matatu makubwa ambayo tunayaona akiwaeleza hao watoto wa Fatima. Na ujumbe wake wa tarehe 13 mwezi wa 7 anawaambia kama watu hawataacha kumkufuru Mwenyezi Mungu, vita nyingine mpya itazuka. Kumbukeni ile ilikuwa 1917 na mwaka 1918 vita ya kwanza ya dunia ilifanya nini? Ilikwisha. Watu wengi wamekufa, wameuawa, uharibifu mkubwa. Lakini bila shaka kwa sala za hawa watoto na watu vita ile ilikwisha. Lakini Maria akatoa onyo kwamba watu wasipoacha kumkufuru Mwenyezi Mungu, vita nyingine mpya itafanya nini? Itakuja. Na tunajua baada ya miaka michache Ikazuka vita ya ngapi? Ya pili ya dunia, iliyoleta maafa makubwa, mateso makubwa kwa watu na dunia kuharibika kweli kweli. Wapendwa ndugu zangu, tarehe hiyo hiyo ya 13 mwezi wa 5 mwaka 1917 ndipo Papa Pio wa 12 anapewa daraja ya uaskofu tarehe hiyo hiyo, na ndiye anayekuja kuwa mmoja ya watu waliopambana kweli kweli na ukomunisti ambao ulikuwa ni kitisho kikubwa kwa ajili ya ulimwengu. Na ndugu zangu, baadaye anakuja kuwa Baba Mtakatifu mwaka 1939 na mwaka 1942 Oktoba 31 Baba Mtakatifu Pio wa 12 anatekeleza agizo la Mama Bikira Maria la kuiweka wakfu Urusi kwa moyo Imakulata wa Bikira Maria, ingawa analitekeleza agizo hili nusu nusu. Maana Mama Bikira Maria alielekeza Baba Mtakatifu akiungana na maaskofu wote ulimwenguni wafanye tendo hilo la kuiweka wakfu Urusi kwa moyo Imakulata wa Bikira Maria. Ila Baba Mtakatifu alilifanya yeye mwenyewe, lakini lilizaa matunda vile vile, kwa sababu siku tatu baada ya kuiweka wakfu Urusi, ile vita iliyokuwa inapiganwa kule Al Alamein ilianza kukamilika kuisha, na ndio ukawa mwanzo wa kuanguka kwa Adolf Hitler. Na ndiyo maana Winston Churchill aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza akasema, kabla ya Alamein hatukuwa na ushindi, baada ya Alamein hatuwezi tena kushindwa. Ni kwa sababu Baba Mtakatifu amefanya tendo hilo. Ila tunajua mwaka 1984 ndipo Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili akiungana na maaskofu wote ulimwenguni waliporudia tendo hili la kuiweka wakfu Urusi chini ya mikono ya Mama Bikira Maria, chini ya moyo Imakulata wa Mama Bikira Maria. Na tunajua kilichotokea mwaka 1889, ukuta wa Berlin ulidondoka, Urusi iliparaganyika, na kuanzia hapo tunajua kwamba imani ilirudi tena katika nchi ya Urusi, na kitisho cha ukomunisti tunaweza kusema kuanzia hapo kilikwisha. Hakuna ukomunisti wa nguvu sana, hata China wenyewe ambao walibakia bakia nao na wenyewe sio ule ukomunisti uliojulikana kama ukomunisti, ingawa bado kuna mahangaiko ya huku na kule. Wapendwa ndugu zangu, Mama Bikira Maria alikuja na ujumbe huo kupitia watoto wale watatu wa Fatima, lakini ni ujumbe aliokuwa anauleta kwa ulimwengu mzima. Anawaambia wale watoto, salini, salini rozari. Na Mama Bikira Maria alijitambulisha kuwa yeye ni malkia wa nini? Wa rozari takatifu. Akawaambia wale watoto, kila siku salini rozari takatifu, kwa sababu rozari ndiyo chombo kitakacholeta amani duniani. Pendwa ndugu zangu, mimi imekuwa ni mazoea yangu kila misa nawaambia watu napomaliza mahubiri yangu kwamba salini rozari kila siku. Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya Mama Mbarikiwa, ni maneno ya Bikira Maria. Tusali rozari kila siku, amani itarudi duniani. Na amani hii inaanzia katika nafsi yako wewe na nafsi yangu mimi. Vita kabla ya kutokea nje inaanza kupiganwa ndani ya mioyo yetu na nafsi zetu.
Amani inapokosekana katika familia ni kwa sababu ndani ya wale wana familia, ndani ya mioyo yao amani haipo. Tusali ili tuweze kupata amani. Tusali rozari kila siku. Watawasema mnasali rozari, mnarudia yale yale, mnamwabudu Mama Bikira Maria. Waambie sawa, kama malaika wa Bwana alitoka mbinguni akasema, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Malaika anasali hivyo, wewe na mimi tutasali. Mjumbe wa Mungu anasali hivyo. Kwa nini mimi nione aibu kusali rozari? Kwambia mnasali rozari, mnarudia salamu Maria, salamu Maria, salamu Maria, salamu Maria. Ndugu zangu, mimi huwa nawauliza watu hivi, mme wako akikwambia nakupenda kila siku utamwambia umenichosha? Au mke wako akikwambia nakupenda kila siku utamwambia umenichosha? Kwanza ikipita wiki hajakwambia lolote, nasema Mungu wangu, nadhani sasa hivi hali sio nzuri, usikute mapinduzi yamekwisha kufanyika. Na sisi tunaompenda Mama Bikira Maria, kusali na kurudia huko ni ishara ya upendo kwetu, kwake yeye na kwetu sisi. Sala kama ilivyo maisha ya kawaida ni kurudia rudia. Kama jinsi asubuhi tunakunywa chai, mchana tunakula, jioni tunakula, na kesho tunarudia hivyo hivyo, na kesho kutwa. Hata maisha yetu ya sala ni lazima yao ya kurudia. Kama tunavyoulisha mwili ndivyo tunavyopaswa kuilisha nini? Roho. Nilipokuwa seminarini, mwanafunzi mmoja akaniambia, "Padri, kwa nini tunaenda kusali asubuhi, mchana, jioni, usiku? Kwa nini tusisali tu asubuhi sala zote tukamaliza?" Nikamwambia sawa sawa, hilo wazo ni zuri. Naomba vile vile uende ukamwambie mpishi apike chakula cha siku nzima asubuhi, tule tumalize, tusihangaike kurudi kula mchana, jioni na usiku na nini. Tumalize kila kitu. Sala ni matendo ya kurudia, na katika rozari tunatafakari hayo matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni malipizi. Ile tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka huo 1917, Mama Bikira Maria aliwauliza wale watoto, je, mko tayari kujitoa ninyi wenyewe ili mpate mateso mengi ya kila aina ambayo Bwana anataka kuwaleteeni ninyi kwa ajili ya kulipia dhambi zenu na za ulimwengu, na kwa ajili ya kulipia moyo Imakulata unaodhalilishwa? Anawauliza kama wako tayari. Anauliza utayari wao wa kupokea mateso, sio kwa ajili yao. Watoto hao miaka 8, miaka 10, miaka 7. Kale ka miaka 7 kalikuwa na matatizo. Ka Francisco kenyewe kidogo hali yake haikuwa nzuri, maana walipouliza kwamba mimi Lucia nitaenda mbinguni, akasema utakwenda. Yasinta atakwenda mbinguni, atakwenda. Francisco akasema ka Francisco lazima kasali rozari nyingi hapa. Nadhani tuvulana tuna makeke makeke mengi. Sasa kani katoto ka miaka 7, wewe mwenye miaka 40, 50, 60, sijui unapaswa kusali rozari ngapi? Anawauliza kama wako tayari kupokea mateso. Ninyi mlioko hapa, naomba niwaulize, mko tayari kupokea mateso kwa ajili ya wokovu wa roho zenu na wokovu wa roho za ulimwengu? Mko tayari? Mko tayari? Haya mnayasema kwa urahisi rahisi tu, maana teolojia ya msalaba sasa hivi hata sisi Wakatoliki hatuitaki na hatuipendi. Ni Wakatoliki wangapi unasikia wameacha Ukatoliki kwenda huko ambako wanaombewa ili wapone? Ni wangapi? Kwa sababu hatujaijua teolojia ya msalaba, ambayo wakati mwingine sio kwa ajili yangu tu mimi. Mateso ninayoyapata sio kwa ajili yangu tu mimi, ni kwa ajili ya uokovu wa ulimwengu. Na tukisema uokovu wa ulimwengu, maana yake ni kwamba na sisi tunataka kushiriki katika fumbo la ukombozi.
Kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristu, lakini zaidi sana kama alivyoshiriki Mama Bikira Maria chini ya msalaba. Lakini hatuko tayari. Ndio maana mtu akiugua kidogo tu hapo atalalamika, yeye kila akiamka analalamika, tumbo hili, sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Nani amekuambia umemkosea Mungu? Hawa watoto wanapoambiwa mko tayari kupokea mateso, wamemkosea nini Mungu watoto hao? Lakini ni kwa sababu teolojia ya msalaba hata sisi Wakatoliki hatutaki kuifundisha. Tungependa kuwa na Pasaka bila ya kuwa na Ijumaa Kuu. Watoto hawa wanaulizwa na wale watoto wanakubali kuwa tayari kuteseka. Na watoto hawa waliteseka kweli kweli. Walipigwa misukosuko na serikali na viongozi wa dini na nini, kwa sababu ya ujumbe huu wanaobeba tu wao kama vyombo. Na mwezi Agosti mwaka huo huo alipotokea tena akawaambia, salini sana, fanyeni sadaka nyingi kwa ajili ya wadhambi, kwa sababu roho nyingi zinakwenda motoni, na zinakwenda motoni kwa sababu hakuna mtu aliye tayari kufanya sadaka kwa ajili ya roho hizo. Na hawa watoto walionyeshwa jehanamu, mnafahamu? Walionyeshwa wachungulie jehanamu kuliko kubaya, na walitetemeka kweli kweli. Na wanaambiwa roho nyingi zinakwenda toharani na ni jehanamu kwa sababu hakuna watu wanaoziombea na kufanya sadaka roho hizo. La tatu ndilo hilo la uongofu, ambapo tunaalikwa, walialikwa wale na tunaalikwa sote kujikabidhi, kujiweka wakfu kwa moyo Imakulata wa Mama Bikira Maria. Wapendwa ndugu zangu, mimi naomba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupatia zawadi ya huyu mama, Mama Bikira Maria. Mimi kila tokeo la Mama Bikira Maria duniani huwa ninalichukulia kuwa ni kama lile tukio la Kana. Na ndio maana nimeomba leo tusome injili hii ya habari ya Kana. Pale Kana hakuna aliyeenda kumwambia Maria kwamba divai imekwisha. Ni Maria mwenyewe aliyeona kwamba divai imekwisha. Matokeo yote ya Mama Bikira Maria, hakuna anayemwambia Mama Bikira Maria njoo sasa utokee Msimbazi utupe ujumbe. Hapana, Mama Maria anachukua hatua ya kwanza yeye mwenyewe, kama alivyofanya kule Kana, akichukua hatua ya kwanza kwenda kwa Bwana na kumwambia hawana divai. Kila mara tunapoingia kwenye mkwamo mkubwa, Mama Bikira Maria ndiyo anakuja mwenyewe. Na kwa maneno mengine ni kama anakuja kutuambia kwamba nimemwambia Bwana kwamba hamna divai, hali yenu ni ngumu. Sasa matokeo ya hali yetu kama ilivyokuwa ya kule Kana ni pale ambapo tutasikiliza kile Bwana anachofanya nini, anachotuambia. Maria aliwaambia kwamba atakachowaambia fanyeni. Na baada ya hapo Maria hajaongea tena katika maandiko matakatifu. Maria anatupeleka kwa Bwana, na kila matokeo Bikira Maria anayotokea ni kama harusi ya Kana, kwamba tunakuwa tumefikia mahali maisha yetu ni ya ovyo, ni hohehahe. Yeye anakuja kutusaidia ili turudi kwenye mstari, turudi kwenye ile njia. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 15 tunasikia maneno ambayo tunaweza kuyasema ndiyo maneno ya Bikira Maria. Tunasoma, nina uwezo wa kushauri na nina hekima, ninao ujuzi na nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme hutawala, watawala huamua yaliyo haki. Ana kila kitu Mama Bikira Maria, ana kila kitu Mama Bikira Maria. Na ndiyo maana tukisoma tena katika kitabu cha Hekima sura ya 6 mstari wa 13 hadi wa 14 tunasoma, hutangulia kujionyesha kwao wamtakao, amtafutaye mapema hana kazi ngumu, atamkuta ameketi mlangoni pake. Anayemtafuta Maria mapema hana kazi ngumu, utamkuta tayari Maria ameshaketi kwenye mlango wako anakusubiri. Vile vile tukitambua kwamba Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, anasema Mtakatifu Bernardo. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba tutapata kila kitu kupitia Maria. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba tutapata kila kitu kupitia nani? Maria. Tutapata wokovu na ukombozi kupitia Maria anapotwaa Bwana anapotwaa mwili na kukaa kwetu. Imempendeza Mungu kwamba atufikie sisi kupitia Bikira Maria. Kama Mungu ilimpendeza kwamba atufikie sisi kupitia Bikira Maria, sisi tutakuwa na kiburi tukiona kwamba Maria hafai chochote. Kama Mungu alimuona Maria ndiye njia yake ya kutufikia sisi duniani, tunapata ujasiri wapi wa kusema Maria sio kitu, kwamba Maria ni bahasha tu, umeshachukua barua na nini? Maneno ya ajabu ajabu haya. Huyu ambaye Elizabeth anasema limenitokeaje neno hili kwamba mama wa Bwana wangu kunijilia mimi, wewe unasema ni bahasha. Huyu ambaye ni maandiko matakatifu akivuviwa na Roho Mtakatifu anasema tokea sasa vizazi vyote vitafanya nini? Vitaniita mwenye heri, vitaniita mbarikiwa. Wewe hautaki kumuita mwenye heri, hautaki kumuita mbarikiwa, lakini imempendeza Mungu kwamba tutapata kila kitu kupitia Mama Bikira Maria. Na harusini Kana ni kielelezo kwamba tukipitia kwake, hata kama saa ya Bwana haijafika, Bwana atatutendea. Lakini bado tutaendelea kupata yote kupitia Bikira Maria. Pale msalabani, Bwana wetu Yesu Kristu anapojitoa kwa ajili ya ulimwengu, bado anatufikiria kwa upendo wa ajabu, na anamwambia mama, tazama mwanao. Na akamwambia mfuasi, wala hawasemi kwamba akamwambia Yohane, hapana. Anasema akamwambia mfuasi, tazama nani? Mama yako. Wala si kwamba Yesu alikuwa anamtafutia mama yake mahali pa kuishi. Maana unaweza kusema kwamba alipomwambia kwamba tazama mama yako, kwamba alikuwa anamtafutia. Hapana, alitaka sasa kuonesha kwamba mimi sipo, lakini ulimwengu unaye mama, mwanadamu anaye mama. Kama ninyi ni watoto, mama yenu ndiyo huyu hapa. Na analifanya hilo katika kipindi muhimu kabisa cha ukombozi wetu chini ya msalaba. Amekaa na mitume wake miaka yote ile, anazunguka na kwenda nao na nini. Haya amekuja kuambia katika wakati muhimu kabisa, anapotoa wosia wake, anamwambia tazama mama yako, na mama tazama mwanao. Imempendeza Mungu kwamba tupate yote kupitia Mama Bikira Maria. Kama vile haitoshi, tendo la Pentekoste, wanasema mitume walikutana katika kile chumba cha juu wakiwa na nani? Na Mama Bikira Maria, awafundishe namna ya kusali, awafundishe namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na ndipo hapo walipompokea Roho Mtakatifu aliye Bwana na mleta uzima. Bernardo Mtakatifu anasema ilimpendeza Mungu kwamba tupate yote kupitia nani? Mama Bikira Maria, huyu ambaye ni makimbilio ya wakosefu. Sisi ni wakosefu, lakini ndiyo makimbilio yetu. Mnajua kule Uyahudi hata Ugiriki ilikuwepo miji ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya wahalifu. Wahalifu wakikimbilia kule hawaguswi, wanaachwa, na ilikuwa inaitwa makimbilio ya nini? Ya wakosefu. Na ndio maana tunaye Mama Bikira Maria aliye makimbilio ya nini? Ya wakosefu, tena wakosefu sisi wakubwa. Mama Bikira Maria ni makimbilio yetu. Wapendwa ndugu zangu, anasema baba yule kwamba de Maria numquam satis, kwamba juu ya Maria hatuwezi tukaongea tukayamaliza. Hatuwezi tukayamaliza, hatuwezi tukaziimba sifa za huyu mama tukazimaliza. Ninawaombeni nyote tulioko hapa tumkimbilie huyu mama kila siku ya maisha yetu. Atatutendea mambo makubwa na maajabu makubwa. Atatutendea hata yale ambayo Hatuwezi kuyafikiria sisi. Na sisi tutakapoomba wakati mwingine hata hatuwezi kuomba sawa kama yeye ambavyo anaweza kutuombea. Na hata Maria sasa hivi akikutokea akakwambia unaomba nini, mwambie mama, wewe niombee tu kile ambacho unaona kinanistahili. Maana wewe utakachoomba utaomba vitu vya ovyo ovyo tu kama kawaida yetu. Mwambie mama, mimi sijui kuomba, wewe utakachoniombea hicho ndio chenyewe, niombee wewe. Tusali rozari kila siku, siku isipite bila kusali rozari. Rozari ni sala unaweza kuisali hata ukiwa unatembea, hata ukiwa unaendesha gari, hata ukiwa ndani ya basi, rozari inasalika. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema kwamba jamani, leo ingekuwa ni misa lazima uje kanisani, lazima uwe na altare, lazima uwe na rozari. Hata kama haunayo rozari yenyewe, vidole vyako hivyo 10, vidole vyako hivyo 10 vinakusaidia kusali. Fungu 10 hilo hapo unalo. Sali kwa kutumia vidole vyako. Sali rozari nyingi kadiri unavyoweza katika siku. Kisali 3, 4, 5, 10, sali tu. Hupotezi chochote. Kwani anayekupa shilingi 1000 unaikataa kwa sababu una 10,000? Na yenyewe unachukua unaongezea pale pale, si ndio? Kwa hiyo hata rozari sali nyingi kadiri unavyoweza. Sali nyingi kadiri unavyoweza. Na huwa nawaambia watu, hii kutundika rozari kwenye magari wakati hauisali, huo ni ushirikina. Rozari kazi yake ni kusaliwa. Kwa hiyo kama hauisali usiitundike kwenye gari. Kama hauisali usiitundike shingoni. Kama unaisali itundike shingoni, kama unaisali tundika kwenye gari. Lakini kama unatundika kwenye gari tu halafu hauisali, huo ni ushirikina tu, kama ushirikina mwingine. Rozari kazi yake ni kusaliwa. Tusali rozari kila siku, tuziombee familia zetu, tuziombee jumuiya zetu, tuliombee taifa letu, tuliombee kanisa letu. Waombeeni mapadri, waombeeni watawa, ombeeni miito, tupitie kwa Mama Bikira Maria. Yeye atatujalia kila tunachokiomba. Na mimi niko namuomba, ikiwezekana tarehe 13 mwezi wa 7 niwe Fatima. Tumsifu Yesu Kristo.